Guys, my name is Eric Musyoka Kitongu, also known as BossMtoto. Yeah, on all social media accounts, Bad Boy BossMtoto. Yeah, hivyo ndo najiita. That's the names that I'm using on social media. So guys, nataka tuongelee tu something very little yenye tutamaliza haraka, yeah. So what do I want us to talk about? I just want us to talk about love. What is love? By the way, mapenzi ni nini? Eh? Ushaketi chini ukajiuliza mapenzi ni nini? And what is the aim of someone falling in love? Kwa nini tupate wapenzi, eh? Kwa nini to fall in love? I don't know how I'll frame this. Sijui ni explain aje, lakini kwa nini mtu akuwe na mpenzi? Yeah. That the main question that's how the question I wanted to frame it. Kwa nini mtu akuwe na mpenzi? Why? Why fall in love? Hmm? Because sometimes love is waste of time. Sometimes love is something important, something good, something making sense. But sometimes mapenzi hata hayana furaha. They just leave you in a position that you are hurted. Yani unakuwa umeumia. Hmm? So what is love? And what does love kuchangia, eh? Add, should I say contribute to, yeah. Nini yani, what is the main reason as to why we should fall in love? So this is my love story, yeah. So nakumbuka nikiwa Likoni Primary, that was I think it was 2014, 2013 hapo. I was in Mombasa, nilikuwa nasomea shule inaitwa Likoni Primary School. So in Likoni Primary School nilikuwa na class 7. Yeah, I think it was class 7 when I started to know something called love. Yeah. Hapo ndo nilianza kusikia kama kuna some changes in my body. I feel like having a girlfriend. No, but I was still a virgin by that time. Yeah. So I fell with this girl called Ruth. Ruth, I don't know Ruth what. Alikuwa ni mixture ya Mkamba na Mtaita. Yeah. I fell in love with that girl. Okay, it was a kind of competition kwa sababu mimi nilimpenda, pia kuna maboys wengine walimpenda, so it was a competition, but I guess so ye pia alikuwa amenipenda, so we loved each other, yeah. But unfortunately, my friends, tukakuja tukagundulika. I was a clever student by that time. So my class teacher at that time was called Madam Mwangi. Alikuja akaona kijana ataharibika na ndio tunategemea KCPE. So akanipiga vitisho, akawa ananitaka kunitia polisi, I don't know. Akaniambia ukipeleka msichana watu mimba unafungwa, sijui nini. So many things, yeah. So I had no option except nikubali tu she's not my part, my rib, yeah. So mi nikakubali kwamba huyo sio mpenzi wangu hani. Yeah. So after hapo tukahama tukaenda Mbegani Primary School. Huko I fell in love with another girl, alikuwa anaitwa Petronila Emmanuel. Yeah, huyo namkumbuka ni Petronila Emmanuel. So tuka push na Petronila, we pushed, we pushed, we pushed, but I was also clever there. Walimu wakawa hawataki. Alafu plus what I learned from Likoni Primary ilinifanya yani nikaanza kuogopa wanawake, nikaogopa walimu, so unaona. So Petronila showed so many hata ingekuwa ni kuvunja bikra, I could break my virginity with Petronila, yeah. Kwa sababu yeye alikuwa amenipenda to an extent that ningetaka angeniangushia tu mzigo, unaona. But mimi tu nikachelewesha, nikalalisha, nikalalisha. And she was very cute, very cute and very delicious. Kwa ukimwangalia tu ni demu analika vizuri, yeah. So Petronila Emmanuel, penye uko, I still love you, yeah. Although what happened happened, yeah. Hatuwezi Hatuwezi rudisha, we can't reverse the situation. So I fell in love with Petronila, tukasonga tukasonga. Haya, tukamaliza KCPE, nikaenda high school. Kwenda high school tu kurudi, hapo ndo mambo ndo kuharibika kulianza. Nikaanza kukua rafiki ya madem, ndo nikaanza hivyo hivyo until the first girl who broke me, I don't know ni nani. Kalikuwa kadem fulani kalikuwa kanaitwa Sabrina. I don't know Sabrina or yeah. So kutoka hapo life was sweeter, and hapo ndo nilijua dhambi ni nini. We started fucking girls like nothing. Hivyo mpaka nikaenda university, nika fall in love with more than 10 girls. I don't know. Yeah, but that's how life is. So what do I want to ask you? What do you think about life? Hmm? Maisha unayachukuliaje? Like love life. How is your love life? Ebu, can you explain me? Is it tricky ama is it something good or something bad? Cause hapo katikati ya mapenzi kuna wakati nilifall in love hadi na bibi ya mtu, yeah, and she broke my heart. Bibi ya mtu anakuacha unasikia vibaya. Unaona? Otherwise guys, thank you. That's it, my life. Tell me, unaona mapenzi ni kitu cha maana ama ni something waste time? Otherwise, thank you for subscribing to YouTube channel. Napenda. Goodbye. Let's meet in the next video.